Mtazamaji wa A Digital, sasa nimekutana na Dr. Josephine. Huyu ni mkurugenzi wa chuo cha CBE campus ya Dodoma na ndiye katibu ambaye ameratibu kongamano hili ambalo limewakutanisha wanataaluma lakini pia wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini na wakazi wa Dodoma pia. So tuzungumze naye kwanza, changamoto gani zilitokea wakati wanaandaa, kwa sababu ugumu unakuwepo na ukizingatia kwa dodoso zake ni mgeni amefika tu anakutana na hii event. Kwa upande wake amepitia challenge gani, lakini ameweza kufanikisha tukio kubwa kama hili na limefana. Karibu sana daktari.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Tukio letu kama ulivyoliona leo, kwa tuseme kwa 98% limefanikiwa, na hichi ni kiasi kikubwa sana, na tumekutana na changamoto kama ulivyouliza swali lako, lakini changamoto ni zile ambazo zinaweza kutatulika kwa sababu kongamano hili limeratibiwa chini ya kamati mbalimbali. Mimi nikiwa kama katibu wa maandalizi ya conference hii ya 2025 chini ya mwenyekiti wangu Dr. Nasibu Mramba, ambaye kwa kupitia kamati ndogo ndogo nyingi ambazo ziliundwa tumeweza kukamilisha event yetu hii ya leo. Mmeona kwamba wamefika watu wengi, tumepata wadau kutoka taasisi mbalimbali za serikali na za nje ya taasisi za kiserikali, lakini mmeona pale tumepokea wageni kutoka nchi mbalimbali.
Ndio.
Tumepokea wageni kutoka Finland, wageni kutoka China, wageni kutoka Ethiopia.
Yes.
Tulikuwa na wengine wako online, wageni kutoka UK. Kwa hiyo kongamano limefana kusema ukweli, na tumekuwa na viongozi wakubwa, wakurugenzi wa
Na. Ndio.
taasisi maarufu nchini Tanzania. Tulikuwa na mkurugenzi wa TBS kama mlivyoona, lakini tulikuwa na wakurugenzi wengine ambao wote kwa pamoja wametuwezesha sisi kuweza kufanya tukio letu.
Ndio.
Lakini umeona pia vile vile tulikuwa na balozi Makoka, balozi wa Tanzania nchini Indonesia na Malaysia.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia vizuri, tukio letu kwa kweli limefana.
Limefana.
Limefana na mgeni rasmi wetu alifika kwa muda, tulikuwa na zoezi zuri kabisa, alikuwepo mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kongamano lilifana. Changamoto kubwa ambayo naweza nikasema tumekutana nayo kwa siku ya leo kwenye tukio letu hili, kwa kuwa tulikuwa na international delegate, tulikuwa hatujamwandaa translator. Kwa hiyo ukiangalia vizuri kuna baadhi ya participant ambao hawakuweza kupata vizuri ule ujumbe wetu, lakini sio kwa kipindi chote. Zile speech ambazo zilikuwa kwa Kiswahili, basi nadhani kuna vitu walikosa, lakini kwenye hizi presentation sessions ambazo zinaendelea kwa lugha ya Kiingereza, basi wamefaidi. Na tumeona kwamba hiyo ni changamoto, tutaiboresha for the next time, tutaifanya kimataifa zaidi. Jinsi ambavyo mnaboresha, tumeboresha mwaka huu, tumepata international delegates wengi, tunaamini mwakani tutapata wengi zaidi. Kwa hiyo swala la kuhakikisha kwamba tuna translate conference yetu iwe kwa Kiingereza, ili swala inabidi tulichukulie very serious ili tuweze kuwanufaisha, kongamano hili liweze kuwanufaisha Watanzania lakini na nje ya Tanzania.
Mimi niwapongeze sana na pia naweza kuuliza hili swali, mchango wa serikali katika kongamano hili ambalo linahusisha sasa wanataaluma, maana yake hawa wanaisaidia nchi yetu katika sekta ya biashara. Mchango wa serikali ni upi?
Mchango wa serikali katika kongamano hili upo kwa sababu hata sisi wenyewe tu ni taasisi chini ya serikali, ambapo chochote tunachokifanya ni serikali imefanya. Na tumekuwa pia na sponsors kutoka taasisi zingine. Kwa mfano AFM mmekuwa sponsors wetu. Mara nyingi tukiwaletea matangazo yetu mnatupa discount, kwa hiyo tunashukuru. Lakini pia tumepokea michango kutoka taasisi zingine kama HELSB, Higher Learning Loans Board, lakini tumepokea michango pia kutoka TFS, tumepokea michango pia kutoka TRA.
Kwa hiyo michango ya taasisi ipo, na pia tumepokea magari. Mnaona tuna kosta nyingi hapa ambazo zinahudumia. Tuna kosta kutoka NHIF, tuna kosta pia kutoka nadhani Hazina.
Sana sana.
Kwa hiyo zipo kosta ambazo tumehudumiwa, tuna magari kutoka IRDP. Kwa hiyo mchango wa serikali upo na ni mkubwa, na kuletewa pia mgeni rasmi pia ni mchango wa serikali.
Na nitamaliza na hili swali. Moja kitu ambacho kimenivutia ni vijana. Nimeona vijana wengi sana. Kitu ambacho mwanzo vijana wengi walikuwa wanajihusisha tu na biashara bila kuwa na elimu ya biashara. Lakini kwa sasa vijana wengi inaonekana wanapenda sana taaluma hii ya biashara. Inawezekana mwakani mkaja na mpango kwa ajili ya vijana tu kuandaa kongamano kama hili.
Kongamano hili kwanza, mbali na kwamba linawanufaisha wanataaluma ambao ni researchers and academician, lakini pia ni maalum kwa ajili ya vijana. Sisi tuna wanafunzi ambao wanapata shahada yao ya pili ambayo kwa vigezo ambavyo tumejiwekea kama nchi yetu ya Tanzania, mwanafunzi huwezi kumaliza hiyo shahada kama hujafanya research na kama hujachapisha machapisho yako katika majarida ambayo yanakidhi viwango ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo vijana unaowaona hapa ni wale vijana ambao wana kiu ya kufuzu elimu yao katika daraja hilo, na ndio maana wanakuja kuhakikisha kwamba wanafikia vile viwango ambavyo serikali imeviweka. Kwa hiyo wapo kwa wingi na wataendelea kuwepo kwa wingi, lakini pia wako wale ambao hawajaja leo kwa ajili ya kufanya presentation au mawasilisho, lakini wamekuja kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu wanajua na wao pia wakifikia kipindi hicho watatakiwa kufanya na wao mawasilisho. Kwa hiyo wamekuja kujifunza na kuona namna gani mawasilisho yapo. Lakini pia na sisi pia kama waadhiri tumewaalika wanafunzi wetu ili waweze kuja kujifunza. Kuna vitu ambavyo wanavikuta huku lakini ni topics ambazo tunasoma kule darasani. Kwa hiyo vijana hapa wanakuja, wana vingi vya kupata, ndio maana unawaona wanakuja.
Bwana, niwashukuru sana na nikushukuru pia. Sisi.
Asante sana.